Mpaka yakafanyika yote yaliyofanyika. Shetani akaona wivu, sijui alituma vibaka, sijui ni roho gani hizo alituma shetani, akifikiri labda pengine atambabaisha, atamtia hofu, akate tamaa, akimbie. Lakini akaona kama ndio amezidisha, akaona mambo yamekuwa yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha mno na la kutia moyo. Nikajikuta nampongeza kwamba hongereni sana, kwa sababu ninajua mwanzo haikuwa hivi. Nina kila kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nina kila kitu, na wahubiri hapa, na wainjilisti hapa, wachungaji, mashemasi ndio kama hivi wameanza kutokea hawa. Kwa hiyo nyinyi tulieni, mtamuona Mungu. Mimi kwa jina naitwa Jonas Karugia. Jonas Karugia ni baba mtumishi wa Mungu niliyeokoka, ni mchungaji wa miaka mingi. Hivi ninazeeka, mimi nazeeka na Yesu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu nilifanya agano na Bwana Yesu, kweli alikuwa ananiambia mambo mengi sana siku za nyuma kwamba nitakutumia, nitakutumia. Nikafikiri labda ni lugha ya Mungu tu imepuliza, lakini Mungu huwa hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanakuja kutimia hivi sasa nayaona. Nina mke na watoto 11.
Amen.